Sasa mimi leo nimekuja hapa mwezi wa 9 tarehe 17. Nataka mimi kama nilivyofanya kule Kalambo Ranch, nimeagiza NARCO na LITA washirikiane watoe elimu kwa wafugaji tuliowapa vitalu. Kila mfugaji aliyepewa kitalu lazima awe na mapping ya eneo lake, lazima awe na ramani ya eneo lake, hata kama ni mwaka mmoja, kwamba hapa nitapanda majani, nitawatoa hapa ya kisha ataenda pale, plan ya lile shamba lako. Kwa sababu leo nyie hapo hata plan ya shamba lenyewe haipo, kwa sababu kama vile umeingia una wasiwasi hivi. Sasa msiwe na wasiwasi kwa sababu zabuni atakayeshinda ni mwenye uzoefu. Ni jambo la kawaida tu, wala sio uchawi. Aliye tayari, na hawezi kuja mtu mpya atoke atokako. Wewe uko pale umeshatengeneza plani ya shamba lako, umepanda vizuri, una ng'ombe wazuri na una mkakati umeandikwa, una takwimu ziko pale, alafu mtu aje atakutoa na kutoa vipi? Nataka nije hapa mwezi wa 12 tarehe 17 kama hii, kabla ya Christmas, nije kuona hayo mashamba ya wawekezaji hawa. Mimi nipite nitayarishie mashamba ya wawekezaji hata matano, nipite nikaone ng'ombe, nikaone takwimu, nikaone mipango yao, mikakati yao, majani wamefyekaje, wamejiandaje na masika yanayokuja, wamejipangaje. Nataka nikaone ili maneno maneno yaishe, wamefensi kiasi gani maeneo yao, ili tutakapomchukua mtu anayetaka nyama, tukimleta hapa tunamwambia pita hili la Mtanzania, hili hapa, hili hapa, aone. 3 months from today nije kukagua hapa mimi mwenyewe haya mashamba yao.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.